Masatu ana degree, alipelekwa huko primary kufundisha akaiba chaki, akafukuzwa shule. Wewe unavyoniambia mdogo wako amefeli aje kwenye hiki chama Nyaburegesi.
Huu mwaka ni wangu. Nimekuja na nguvu mpya, kasi mpya. Sasa hivi sitaki shida. Kama unajiweza, kaa mbele yangu uone. Na kuua.
Wewe, chakula tayari? Eh?
Hivi nyie kweli mnajielewa nyie? Muda wa kazi mnakuja kudai chakula hapa. Mlikileta chakula hapa nyumbani? Eh? Na wauliza nyie wanaume wawili, kuna chakula? Hebu msiniharibie siku bwana, ondokeni hapo mwende kazini huko. Mama yangu akiwakuta hapa nyumbani kwangu, hebu ondokeni bwana, tokeni.
Ina maana wewe hujui kwamba sisi ni wakuu wako, tukifika hapa tunataka kula. Tunataka chakula, sio tunazurura na manguo wewe una humo ndani? Ha? Acha ujinga. Unakuwa kama hutujui. Pumbavu ni.
Kijana wangu Masatu kakupa taarifa. Tunataka msosi. Na hii tunakula step step by step. Kapike.
Mi sipiki, tutaona. Au niwapikia haya maji? Sipiki. Ondokeni hapa kwangu.
Mkuu, ngoja nikapike kama amekataa kupika.
We, tulia. Unaenda kupika hapa ni kwako. Punguza kimbelembele.
Ondokeni hapa kwangu.
Tuondoke.
Mke wangu, kuna shida?
Yangu hakuna shida tu.
Mbona umekaa kinyonge hivyo?
Wala hata usijali, niko sawa.
Usiwe na mawazo mke wangu.
Hapana, niko sawa mume wangu.
Haya mke wangu. Mke wangu, nyanyuka twende ndani. Yaani nakupenda sana mama yangu, twende mama.
Mnachekea nini? Kipi kinachochekesha hapa? Nauliza nyie.
Ila mkuu, mimi umenifurahisha tu ulivyotua, nadhani ulienda huko umekuja na suti, kumbe umerudi na nguo zako.
Mkuu, hata viatu huna.
Unajua nawashangaa sana. Nini mnachochekea hapa sasa? Alafu kama wewe nimetoka nimekuachia madaraka, umeyaendeshaje? Eh? Sasa hivi na nguvu mpya. Sitaki mambo ya kizembe. Mnanijua fika au mmenisahau? Mnataka adhabu eti? Niwapa adhabu?
Hapana mkuu.
Pumbavu kabisa.
Mkuu, uliniachia madaraka. Vijana nilikuwa na wafyatua. Yaani ulikuwa ni mwendo wa kwa sasa hivi umekuja, nitakukabidhi kiti chako. Mkuu, ushikilie bila wasiwasi kabisa, ila tunataka kufahamu kwamba huko utokako ni kwema.
Huko nitokako ni kwema kabisa. Na ila wakati narudi mkono wangu unahisi kama una shida hivi, maana nasikia kama unauma uma humu hivi. Sasa sijajua shida nini.
Sio shida nini? Nilijua tu mkuu, lazima ukufyatue. Ile ni nchi ya watu. Unaenda oh, mimi sijui nani. Wangekung'oa hata shingo. Tena una bahati. Hara.
Umevuka mipaka. Sasa ngoja nikuonyeshe huko nitokako sikwenda kucheza. Sasa hii nataka nikuonyeshe advertise tu. Unacheza na akili yangu, mimi ndo tope. Umeona sasa? Mimi ndo chope. Unacheza na mimi? Kurukaruka tu. Kujichekesha tu. Kuoga. Pumbavu.
Amka hapo atakuvunja wewe. Kimbelembele.
Au nikugeukie na wewe?
Hapana mkuu,
Isije ikajirudia tena.
ni kweli mkuu.
Toka.
Mkuu, tuna shida. Kule nyumbani tumeishiwa chakula, saa hizi mimi sina kazi mkuu. Tunaomba mchele, walau tusogeze siku mbili tatu. Masaa tumpe mfuko.
Na huu mfuko?
Mkuu, tunaomba chakula kama unavyojua. Kila unapomtembelea mwanachama wako lazima kukuwepo na chakula. Sasa chakula kimetuishia, tujazie humu mkuu.
Mkuu tujazie.
Kumbe mbwembwe zote mnataka chakula.
Ndio mkuu, tuna njaa.
Una wapumbavu hao. Sasa basi, kwa taarifa yenu, mimi sina chakula cha kuwapa. Sijui mnanielewa?
Hapana mkuu.
Si hapana. Hasa kama wewe unanisumbua, kumbe una gunia la kutaka chakula. Tena nyie ni kenge kabisa. Kwanza mmenivuruga. Sasa sitoi chakula wala sitoi nini. Ninachokitaka naomba muondoke. Alafu nakuja kuwatembelea huko huko, nakuja kula huko. Sijui mtapata wapi chakula, mimi ninachotaka ni kula. Tumeelewana?
Ndiyo mkuu.
Ndio mkuu.
Onari mkuu limeturusha huku sasa. Yaani mimi ndo maana huwa sipendi kupelekeshwa na mtu. Kuna siku nitamvunja mtu mbavu mpaka ashindwe kuhema.
Unaona sasa walipoturusha.
Wewe ndo chanzo, umeenda na gunia kubwa kuomba mchele.
Sasa wewe ndio ulisema tuchukue gunia kubwa.
Nakwambia kesho tufanye kazi, unaona umechukua gunia ile, unaona mkuu alipoturusha.
Twende bana, ile ipo siku.
Na leo anakuja kula kwako sasa.
Anakuja kula kwangu?
Tutaona kama nitapika.
Tutaona na mimi leo sipiki.
Huyu hapo.